Oh, wacha tuende kuianza movie yetu ya bidada ambaye anaenda kwa jina la Fumi. Ni bidada ambaye ni mtoto wa kishua sana, kwao wako na pesa kama zote. So siku ya leo alikuwa anaendesha zake gari, alafu kuna huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la Femi, ni jamaa ambaye alikuwa na mawazo, ni kama maisha yalikuwa anampeleka vibaya sana. So huyu bidada ambaye anaenda kwa jina la Fumi akamwona na kumuuliza kwamba wewe nakupigia honi masaa zote na bado haunisikii. So hapo hapo bidada wetu akamwekelea kibao na kumwambia kwamba siku ingine ukitembea kwenye barabara ukuwe unatumia akili. Na baadaye bidada wetu akaenda akamgawia pesa mingi sana, kwa sababu walienda wakaingia kwenye mahusiano na huyu jamaa wetu Femi. Na kumbe jamaa wetu Femi ni mpango ambaye alikuwa ameisuka ili ampate huyu bidada wetu. Tuende kupata story yetu yote mzima. So kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, tutakuwa umetisha sana. Tufollow kama KinjaJustin TV. Kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Kenya, Burundi, Uganda, Congo, Mombasa, Somalia, kila mahali, big up sana na muendelee kutusupport ili tuweze kuwaletea movie zetu kwa wakati. Wacha tuende kupata swali letu la siku ya leo. AT, ni kitu gani ambacho ulikifanyanga ukiwa shuleni hadi wa leo ukifikiria hicho kitu huwa unajiambia kwamba we ni mwamba, huwa unajipiga kifua na kujiambia kwamba we ni mwamba kwa sababu hicho kitu si cha kawaida? Wewe tupe, wacha tuende kupata mzigo wetu wote mzima. So kuna siku ya leo ilikuwa ni sherehe sana kwenye nyumba huyu chifu ambaye anaenda kwa jina la Adiwale. Huyu chifu ni mtu ambaye ako na pesa zake, na leo ilikuwa siku ya birthday ya huyu binti wake ambaye anaenda kwa jina la Fumi. Fumi ni leo ilikuwa siku yake ya harusi, lakini wakati alifika, I mean birthday, akapata babake kwamba hayuko. So akaanza kuongea na watu na kutoa speech, lakini akagundua kwamba babake hayuko. So akamfuata chumbani, na babake ni mtu ambaye huwa anashughulika sana na pesa kuliko msichana wake. So huwa ana time ya kukaa na msichana wake ama kushirikiana na msichana wake. So na hicho kitu huwa kinamkasirisha sana binti wake. So hapo alikuwa anaanza kumsomea na kumwambia kwamba yeye huwa hajali kuhusu yeye, lakini huwa anajali kuhusu pesa kwa sababu yeye ni mtoto wake wa pekee, lakini huwa hampei time. So babake akamwambia kwamba sasa naongea kwenye simu na mtu wa maana sana na siwezi kukata simu. So hapo hapo bidada akaenda akaambia watu kwamba hakuna sherehe tena na kila mtu arudi kwake. So baadaye akachukua gari na kwenda zake kutembea, akapatana na huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la Femi, jamaa ambaye alikuwa anatembea zake na mawazo. So bidada ikabidi ashuke kwenye gari na kwenda kumuuliza kwamba huyu jamaa ako na shida gani, mbona anampigia honi hizi masaa zote na hataki kutoka kwenye barabara. So bidada baada ya kufika hapo akamuuliza kwamba wewe nakupigia honi hizi masaa zote na hutaki kutoka kwenye barabara. So bidada akamwekelea kibao. So jamaa wetu ndo akaanza kumwambia kwamba ako na shida ambazo zinamsumbua, lakini ampe nafasi amueleze. So baadaye huku upande wa pili babake akaanza kumtafuta na kuambia walinzi kwamba anataka muone msichana wake. So baada ya kumuingiza jamaa wetu Femi kwenye gari, akaanza kumuelezea na kumwambia kwamba kuna shida ambazo zinamsumbua. Bidada wetu akaingiwa na huruma na kumwambia kwamba atamsaidia na wakabadilishana namba. So wakapiga story na baadaye akarudi kwao nyumbani, akapatana na babake akamwambia, akamuuliza kwamba ulikuwa umeenda wapi, lakini akamwambia si wewe hujali kuhusu mimi, so hata mahali ambapo nilikuwa nimeenda wewe haikuhusu, wewe fanya mambo yako. Na hapo hapo bidada wetu akapandisha zake juu na kumwacha mdingi hapo peke yake. So baadaye asubuhi bidada wetu akaamka akiwa amevaa nguo ya kulala, naye babake akamuuliza kwamba hiyo nguo si nguo ya heshima na huruhusiwi kupita na hiyo nguo mbele zangu, lakini binti wake akamwambia usijali, wewe hujali kuhusu mimi, sio kila kitu ambacho naweza kifanya haikuhusu. So baadaye akachukua simu yake na akaanza kuwasiliana na jamaa wetu Femi na wakapiga story sana, na dada wetu akamwambia Femi kwamba anaweza taka Femi akuja mchukue na waende kuzunguka zunguka. So baadaye jamaa wetu Femi kama venye walikuwa wameongea akakuja kumwangalia bidada wetu Fumi na wakaongea, na Fumi akamwambia kwamba hapa ndo nyumbani kwetu na kama hii utajali tunaweza enda kuchapa marani pamoja. So Femi akamchukua Fumi na wakaenda kuzunguka zunguka. So baadaye Femi akaanza kumwambia Fumi kwamba kuna shida ambazo zinamsumbua na alikuwa amepoteza babake muda si mrefu na kuna haja ya kiasi fulani ya pesa ili aweze kukidhi mahitaji zake. So dada wetu Fumi akamwambia kwamba usijali, nitatafuta. So kupanda pili chifu alikuwa anajaribu kuuliza walinzi wake kwamba bidada ako wapi, lakini wakamwambia kwamba alitoka na akaenda na kulaga. So kupanda pili bidada ndio alikuwa anamwambia Femi kwamba anataka arudi nyumbani. So baadaye akafika nyumbani, babake akamuuliza kwamba alikuwa ameenda wapi, lakini akamwambia Alikuwa ameenda tu kuchapa maraundi, so asijali. Lakini babake akamwambia kwamba huruhusiwi kutoka kwenye hii nyumba na hujasema mahali ambapo unaenda. So siku ya kesho babake alikuwa anajaribu kuangalia pesa, akaanza kusema kwamba alikuwa ameacha 800,000 hapo, lakini sasa anakuta ni 500,000 peke yake. So alikuwa anashangaa kwani 300,000 itakuwa imeenda wapi? So ikabidi amuitishe msichana wake kikao na kumuuliza kwamba alikuwa ameacha 800,000 kwenye draw, lakini amepata 500,000 peke yake. Hiyo 300,000 ingine atakuwa amepeleka wapi? Lakini bidada akamwambia kwamba kuna, ila mdingi akajua tu kwamba yeye ndo atakuwa alizichukua. Na huku upande wa pili akaletea jamaa wetu Femi hizo pesa na kumwambia kwamba hizi pesa zitumie, zitakusaidia. So jamaa wetu Femi akamuuliza kwamba hizi pesa zote utakuwa umezitoa wapi? Lakini bidada akamwambia wewe usijali, chukua pesa na utumie uweze kumaliza shida ambazo uko nazo. So akaanza kusherehekea na kupata kinywaji kwa sababu Femi ameshapewa hicho kiasi cha pesa ambacho alikuwa anakihitaji. So Fumi wakakakana jamaa wetu Femi, na baadaye babake akachukua mpelelezi ili aweze kufuatilia mahali ambapo msichana wake huwa anaenda. Na baada ya kufuatilia jamaa wetu babake akakuja kugundua kwamba Fumi huwa anaenda kuangaliwa na huyu jamaa wetu ambaye anaenda kwa jina la Femi, na ndio mtu ambaye ameanza kumpea kiburi kwa sababu huyu ndio mpenzi wake wa kwanza na ndio mpenzi ambaye amempenda sana hadi bidada wetu huwa asikii mzazi wake tena. So baada ya bidada wetu kurudi, babake akamwonyesha hizo picha na kumuuliza kwamba huyu ni nani mtu ambaye huwa unakaa na yeye hadi unaanza kataa kunisikia, lakini msichana wake hakusikia na akamwambia kwamba asimfuatilie. So baadaye bidada wetu akakuja kuangaliwa na rafiki yake, na baadaye wakati Femi alikuwa anajaribu kumpigia simu, simu hazikuwa inaingia. Baadaye akaanza kuangalia picha zake na baadaye akaanza kupanga vitu ambazo atakazomfanyia, kwa sababu Femi si eti anampenda bidada wetu, lakini kuna kitu ambacho anajaribu kukifuata kwa bidada wetu na tutajua huko mbele ni kitu gani. So baadaye akakuja kutembelewa na rafiki yake wakaongea, na huku upande wa pili kwa bidada wetu Fumi pia alikuwa anajaribu kumfikiria jamaa wetu Femi na kujaribu kumtumia voice note na kusikia kitu ambacho Femi alikuwa amemtumia. So baadaye rafiki yake akakuja kumtembelea na bidada wetu akamwambia kwamba anahisi ni kwamba ameanza kumpenda jamaa wetu Femi, lakini rafiki yake akamwambia akuwe careful kwa sababu hajamjua vizuri. Na baadaye babake akakuja kumwambia kwamba kila mahali ambapo huwa anaenda anafaa kusema anaenda wapi, lakini bidada wetu akamwambia si wewe hujali kuhusu mimi, so hata nikienda wapi usikuwe unajaribu kunifuatilia ama kuniuliza. Na bidada wetu akaenda akachukua mkoba wake ili aende kumwangalia tena jamaa wetu Fumi. So huku upande wa Fumi yeye walipanga mpango ili waweze kumibia bidada wetu pesa. So akampigia bidada wetu na kumwambia kwamba jamaa wetu ni mgonjwa sana na hali yake si mzuri. Na baadaye bidada wetu akakuja akamwangalia jamaa wetu akamwambia kwamba kuna kiasi cha pesa ambacho kinahitajika ili aweze kutibiwa. So bidada wetu akakuja hadi kwa babake akakuja kuiba pesa ili aende kumtibia jamaa wetu. So na baadaye akarudi na hiyo pesa. Basi na bidada wetu akawapea hiyo pesa. Baada ya kupewa hiyo pesa, jamaa wetu Femi na rafiki yake wakaanza kumwambia bidada wetu kwamba watajaribu kuenda hospitalini. So na baadaye jamaa wetu Femi akaanza kumgawia rafiki yake kiasi chake cha pesa kwa sababu wamefanya hiyo dili wakiwa wote wawili. Na baadaye bidada wetu akarudi nyumbani kwao na kuanza kumwambia babake kwamba sikuwa anamfuatilia vitu zake ambazo anazozifanya. Baadaye babake akamwekelea kibao na kumwambia kwamba asikuwe anamuongelesha hivyo kama rafiki yake. Basi rafiki yake akakuja na kuanza kumtia nguvu na kumwambia kwamba asijali, kila kitu itakuwa sawa. Na baadaye wakaenda kwa jamaa wetu Femi ili jamaa wetu aweze kumliwaza kwa sababu yeye ndo ambaye amefanya aweze kuwekelewa kibao. So wakajaribu kuongea na akamwambia bidada wetu kwamba anataka mpe ramani ya nyumbani kwao ili aweze kuwaibia babake pesa. Baadaye bidada wetu akakasirika na akaenda zake nyumbani. So baadaye jamaa wetu akapatana na rafiki yake na akaanza kumwambia kwamba alikuwa amemwambia Fumi kwamba anataka mpee ramani ya nyumba yao, lakini akakasirika. So baadaye dada yetu akaanza kumtafuta na jamaa wetu amemwambia. So baadaye jamaa wetu Femi na dada wetu Fumi wakapatana na akaanza kumwambia kwamba anataka mpee ramani ya nyumba yetu Fumi anampenda, so ampe ramani. Basi na dada wetu akakuja akaanza kumpea ramani. Jamaa wetu alikuwa ameita marafiki zake ili waweze kupewa ramani ili waweze kufanikisha hilo dili lao. Basi na dada wetu wakati alirudi akaanza kufikiria ni njia gani ambayo anaweza itumia ili jamaa wetu aweze kuingia nyumbani kwao na atoke kirahisi. So akaanza kujifanya mtu mzuri, akakuja kusaidia mpishi wao kuandaa chakula, lakini si kwa uzuri, kwa sababu alikuja akaanza kuweka vitu ambazo zitafanya waweze kusinzia na Wasiweze kusikia watu wakiingia, jamaa wetu Femi na marafiki zake wakiingia. So akakuja akaletea mlinzi chakula, akaenda hadi kwa babake, akajifanya kwamba anaanza kuongea vizuri na babake ili aweze kupewa nafasi mzuri ama aweze kupewa wakati mzuri wa jamaa wetu Femi wa kuja kuiba. So akaletea babake juisi ya alikuwa amemix na dawa fulani za usingizi ili aweze kusinzia, hata jamaa wetu Femi akiingia asiweze kusikia. So baadaye akaenda kuambia jamaa wetu kwamba wako tayari wanaweza ingia kwa sababu wameshapea babake juisi ambayo iko na dawa za usingizi. So baadaye wakamuuliza babake kwamba pesa zake ameziweka wapi, na babake basi akaanza kuwaelekeza jamaa wetu mahali ambapo alikuwa ameweka pesa. So na baadaye jamaa wetu baada ya kwenda kupata hizo fedha akamwambia babake na Fumi kwamba yeye ndo ambaye alifanyanga babake afariki, kwa sababu jamaa wetu si eti alikuwa amempenda dada yetu Fumi, lakini ni kisasi ambacho alikuwa anataka kulipisha kwa babake na Fumi, kwa sababu yeye ndo ambaye alifanyanga babake apoteze maisha. So hapo hapo akamshuti babake na Fumi na kumwambia kwamba ende apatane na babake huko juu na babake aweze kumwadhibu. So dada yetu hapo hapo baada ya kusikia mlio wa risasi akapanda huko juu kwenda kuangalia ni nini ama kitu gani ambacho kimetokea, na baada ya dada yetu kufika alikuwa ameshachelewa kwa sababu babake alikuwa ameshapoteza maisha. So baadaye akaenda akamfuata jamaa wetu Femi na kumuuliza kwa nini amemuua babake, lakini Femi akamwambia kwamba aache kumpigia makelele na muelekeze ni kitu gani ambacho babake alimfanyanga. So hapo ndo tukakuja kuangalia babake na Fumi wakiwa na babake na babake na Femi. Alikuwa anamwambia babake na Fumi kwamba kuna dili ambalo wanaweza pata kiasi kikubwa kia fedha sana wakijaribu kufanya hiyo dili ambayo ameleta. So baada ya babake na Femi kumwambia babake na Fumi hiyo dili, babake na Fumi akachukua hiyo dili akaifanya kuwa yake peke yake, basi na akaenda akaishughulikia na akaweza kupata hiyo pesa. So baadaye jamaa wetu alikuwa ametulia zake nyumbani, akaenda akamwambia babake kwamba babake na Fumi ameshaanzisha hiyo mjadala ambao walikuwa wameplani wakiwa wote wawili, na baada ya kwenda kumwangalia babake na Fumi akawaongelesha kwa dharau sana na kuambia kwamba hawana pesa ambayo ingeweza kufungua hiyo business. So baadaye babake akapatwa na mshtuko wa moyo na jamaa wetu Femi akampeleka hadi nyumbani kwao na kwenda kumtibia peke yake. So baadaye akaenda kumuuliza babake na Fumi na kumwambia kwamba ili babake aweze kutibiwa wanataka kama 500,000, lakini babake na Fumi akamtupia 100,000 na kumwambia hiyo ndio pesa ambayo anaweza msaidia nayo. So baada ya jamaa wetu kurudi nyumbani kwao ilikuwa wameshachelewa kwa sababu babake alikuwa amezidiwa sana, basi na babake akapoteza maisha. So hapo ndo akamwambia Fumi kwamba babako ndo alifanya babangu apoteze maisha, nika hapa lazima nitakuja kumlipisha kisasi. So marafiki zake wakaanza kumblame kwamba amewaweka kwa kisasi ambacho kilikuwa akiwahusu. So jamaa wetu akamwambia Fumi kwamba atoke na rudi nyumbani kwao. So baadaye maskari wakakuja na kuanza kumuuliza Fumi ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea, lakini alikuwa anakataa kuwaelezea kwa sababu alikuwa bado anampenda jamaa wetu Femi, lakini wakajaribu kumuuliza na baadaye dada wetu akasema. So baada ya kurudi kwa kina Femi wakapata Femi hayuko kwa sababu alikuwa amekuja kusherehekea na marafiki zake. So baadaye wanapolisi wakakuja na wakawashika na wakaweka chini ya ulinzi, na jamaa wetu kilimtuma hadi aende kumalizia maisha babake na Fumi, lakini akasema ajali kwa sababu kitu ambacho alikuwa amejiapia tokea kitambo ameweza kukitimiza. Huku upande wa pili Fumi alikuwa anaongea na rafiki yake na kumuelezea kila kitu, na rafiki yake akamwambia sijali, lakini upande wa pili jamaa wetu yeye bado alikuwa anaendelea kuulizwa kwamba ni kitu gani ambacho kilimsukuma mpaka aweze kumuua babake na Femi, lakini akaendelea kuambia yeye ajali kwa sababu ameshalipisha kisasi. Basi na maandishi akapita, na hii ndio itakuwa mwisho ya movie yetu. Kama ndio mara yako ya kwanza, usisahau kushare, kusubscribe na comment. Ciao.